Klabu ya Simba imeweka kambi kule nchini Misri wakijiandaa na msimu mpya wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini bila kusahau pia michuano ya kimataifa ambao wao wanashiriki kombe la shirikisho, lakini bila kusahau pia ile kilele cha Simba Day ambayo wametangaza kabisa kwamba itafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka huu hapa 2024. Lakini pia kutakuwa na gemu ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga, mechi itafanyika tarehe 8 katika dimba la Benjamin Mkapa pia. So hayo yote ni maandalizi ambayo Simba wamejikita kule nchini Misri, ikiwa pia wamefanya usajili mkubwa sana msimu huu, kukiwa na majembe mapya mengi sana. Wenyewe wanasema kwamba wamesajili damu changa. Bwana, sasa leo Simba walisema kwamba walikuwa na mchezo wa kirafiki kule nchini Misri na timu ambayo walitaja kwamba watacheza nayo ni timu inajulikana kama El QANAN ya kutoka kule kule nchini Misri ambako Simba wameweka kambi. Bwana, mchezo huu ulichezwa majira ya saa 11:30 ndiko ulikoanza, na walisema kwamba mechi itakuwa na vipindi vitatu. Yaani tumezoea kwenye mpira kuna vipindi viwili. Sasa wao wamecheza mechi ikiwa na vipindi vitatu. Bwana, taarifa ikufikie kwamba mchezaji wao mpya kabisa ambaye anajulikana kama Jean Charles Ahoua ametupia goli 2 katika mchezo huo mnamo dakika ya 14 na dakika ya 16 ya mchezo huo, lakini bila kusahau Okejepha naye akitupia goli mnamo dakika za 120 na hivyo kufanya timu hiyo ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 3-0 huko nchini Misri ambako timu ya Simba imepata matokeo hayo. So hayo ndo matokeo ya mechi ya kirafiki ambayo Simba imecheza leo dhidi ya El QANAN kutoka kule nchini Misri ambako timu ya Simba imeibuka na ushindi wa goli 3-0. So yale maneno kwamba Simba imecheza mechi ya kirafiki sijui imepigwa goli 6 sio za kweli. Baada ya leo rasmi kabisa Simba kutoa update katika peji yao ya Instagram kwamba hiyo mechi ilikuwa na vipindi vitatu na timu ya Simba imeibuka na ushindi wa goli 3-2. Bwana, hii hapa ni Truth Media. Kumbuka kusubscribe.